Jeshi la Polisi mkoani Rukwa linamshikilia mwanaume mmoja mkazi wa mtaa wa Chitepo Mazwi Manispaa ya Sumbawanga kwa kosa la kumuua mke wake Hawa Suleiman mwenye umri wa miaka 31 kutokana na wivu wa mapenzi. Mwanaume huyo ambaye jina lake limehifadhiwa anadaiwa kuwa alichukizwa na kitendo cha kukuta mke wake amepika nyama ya mbuzi wakati hakuacha pesa yoyote ya matumizi, na ndipo ugomvi ulipozuka na kuanza kumpiga kwa kutumia kipande cha mti kisha kumkata sehemu ya mwili kwa kisu. Kamanda wa polisi mkoani humo, Kamishna Msaidizi Mwandamizi Shadrack Masija amekiri kutokea kwa tukio hilo, akieleza kuwa mtuhumiwa anatarajiwa kufikishwa mahakamani pindi upelelezi utakapokamilika. Akisimulia tukio hilo, mmoja wa majirani Editha Kawia amesema baada ya mwanaume huyo kurejea nyumbani na kukuta mboga hiyo, mtuhumiwa alimhoji mke wake ni wapi alikopata pesa za kununua nyama, na mke wake hakumpa majibu ya kumridhisha. Amenukuliwa akisema kuwa mtuhumiwa alichukua sufuria iliyokuwa na mboga hiyo na kwenda kumwaga nje, na ndipo alipotoa shilingi 2500 na kumpatia mke wake ili akanunue mboga nyingine ambayo wataitumia kama kitoweo kwa siku hiyo, kisha akaondoka zake, ameeleza. Amesema baada ya kurejea baadaye alikuta mke wake amepika dagaa, kitu ambacho hakupendezwa nacho, akidai kuwa hawezi kula dagaa huku akimtishia kumpiga. Ndipo mke wake alipokimbia na kurejea nyumbani majira ya jioni, na hapo ndipo ugomvi ulipoanza tena. Ni hayo tu yaliyojiri katika taarifa hii kwa hivi sasa. Endelea kufuatilia Tanzania Web kwa taarifa zaidi.